Ismail, hapa ni swali ambalo naamini kwamba kupata jibu sahihi kabisa pengine labda afisa wa jeshi la wananchi angeweza kujibu, lakini nafahamu wewe ni mfuatiliaji, unaweza ukawa na details kadhaa. Anaitwa Malkini Jama, anasema hakika mimi ni mfuasi mkubwa wa GPS. Swali langu ni je, sisi Tanzania tuna ndege ngapi za kivita na je, ni za kisasa au ni za zamani? Mbona naona kama kwamba Wakenya wametushinda. Naona kama wao wana ndege za kisasa, lakini kwetu ikiwa kuna maonesho naona ndege za zamani.
Sawa. Sasa inabidi tujue falsafa ya kijeshi ya Tanzania. Naomba nimuulize mtu yeyote anajua bajeti ya jeshi au bajeti ya ulinzi ya Tanzania? Jibu ni hapana, kwa sababu sisi falsafa yetu kwenye swala la ulinzi waga haiongelewi. Kwa hiyo hakuna anayejua jeshi letu na vifaa tulivyo navyo. Inapokuja swala la ndege, nadhani East Africa mtu ambaye ana ndege ambazo unaweza ukasema ni advanced, ni za kisasa, ni Uganda, kwa sababu wana Su-30 ambayo ni air superiority fighter jets, wanazo Ujerumani. Sisi na the rest tuliobakia, mimi ninavyojua sisi tuna Bison, tuna MiG 20, 21 ambazo nazijua. Sijawahi kuona wala kufahamu kama tuna ndege za kisasa baada ya hiyo, kwa sababu ndege kwanza, they are very expensive kununua, they are very expensive ku maintain, na ndio maana hata ukifuatilia Uganda, idadi ya ndege walizonazo hizo Su-35 ni chache sana, kwa sababu it's expensive. Ya kwanza, pili inahitaji training zake, cha tatu ni maintenance zake, it's cheap. Kenya hawajatuza okay, ndege ziko hivi zinaenda kwa generation. The latest generation ya ndege ambazo zipo ni fifth generation, ambapo kuna nchi tatu tu ambazo ndo zenye fifth generation. Inaanza na Marekani ambazo anazo two fifth generation. Ana F-22 Raptor, which is the best as I know, ndo ndege bora kabisa ya fifth generation. Alafu na hiyo aligoma kabisa kui export. Hakuna nchi nyingine yoyote ambayo ina F-22 Raptor, ni wao peke yao wanao, and it's so expensive cha kwanza, and it's so, so rare. It was wakati inatoka 2005, it was the most advanced fighter jet kiasi kwamba walihofia isije ikaibiwa, wakafunga production line yake yote kuhakikisha kwamba hakuna nchi yote inaweza ikafanikiwa kufanya sabotage na kuiba hiyo teknolojia. Lakini ndege yao ya pili ambayo ni fifth generation ambayo ni F-35. Sasa F-35 ni joint, ni nchi nyingi ambazo zimejiunga zinachangia kwenye F-35, na ndio maana unakuta nchi zingine Uingereza, Ufaransa na nchi za NATO hizi, Israeli na wengine wanazo F-35. Hiyo ni fighter jet ya pili, lakini the best kati ya hizo ni F-22 Raptor kwa sababu F-22 ni heavy air superiority.
Negative kwamba amekopi, ameiga, kwa hiyo wanapokuwa wanaielezea wanaielezea kama kitu kibaya. Nataka nijue kama
F20, F-35 iko very advanced kwenye teknolojia yake, lakini sio air dominance. Haiwezi ikapigana na air dominance, haiwezi ikapigana na air superiority. Ukiweka F-35 ukaweka let's say F-15, F-15 itaikalisha F-35. Ukiweka Su-27, Su-30, Su-35 itaikalisha. Lakini yenyewe iko very advanced avionically lakini pia ina rely kwenye coating yake. Then inakuja fourth generation. Oh, no, sorry. Kwenye fifth generation bado anakuja Mchina. Mchina anayo Chengdu Mighty Dragon ambayo ni J20 ambayo ndo his mainstay fifth generation fighter, ila sasa hivi anafanyia kazi fifth generation ya pili ambayo ni J35. Hiyo ni fifth generation ya pili. Then nchi nyingine ambayo ina fifth generation ni Mrusi, ana Su-57. Kwa hizo ndo fifth generation. Then tunakuja fourth. Fourth ziko nyingi. The best so far kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia ni Su-35 ya Mrusi, then kuna Su-30, alafu Mchina anazo zile ambazo zenyewe pia ni derivative za former Soviet fighter jets ambazo ni kutoka kwa Su au zingine ni MiGs. Alafu unakuja kwa Marekani okay, ukija Uingereza na Ufaransa na nani wanayo ile Eurofighter Typhoon, which is a fourth generation. Then unakuja kwa Kwa Marekani ambayo ana F-16, alafu pia ana F-15. F-15 is a heavy fighter jet ambayo hiyo ni na ilitengenezwa iwe ni mkabala wa S24, Su-27. Kwa hiyo Su-27 na F-15 zote ni level moja ambazo zinapishana. And kuna fourth, alafu kuna fourth generation plus plus ndo unapokuja kwenye let's say kwenye Su-35. Then kuna third generation ambayo unakuja F-14, Tomcat na zingine zingine. Sasa sisi ukija tunakuja tuko kwenye first generation au second generation ambazo ni za kizamani sana, and kuzirusha is very expensive. Ndio maana utakuja nadra sana nchi yetu au nchi za jirani kufanya mazoezi ya ndege hizi, na zikiruka lazima mtu utajua, yani zile ndege sauti yake sonic, kama ni supersonic, sonic boom yake is very powerful, lakini kama ni zikiruka tu kawaida mtajua tu kwamba kuna fighter jet imeruka hapa, kwa sababu mtajua. Kwa hiyo hatuzioni sana because it's very expensive kuzirusha, maintenance yake also sorry, very expensive. Kwa hiyo kusema sisi tumezidiwa na Wakenya, Wakenya katika ile baada ya wao kuingia kwenye major non NATO ally na Marekani, package yake ambayo ilikuwa ni almost 400 and something US dollars, miongoni mwake aliahidiwa F-16s za Marekani. So akiwa na F-16 atajikuta yuko kwenye fourth generation, ambaye sasa anaweza akajikuta kwamba na yeye ameingia kwenye fourth generation kama kina General Muhoozi wa Uganda, japokuwa ile ni light attacker, yani ile mkabala wake kwa Mrusi ni MiG 30s, MiG 29 ndo mkabala wake. So sisi hatuja yani ukienda kwenye public vifaa vyetu havijulikani, tuna vitu gani havijulikani, bajeti yetu haijulikani, huwa ni kitu inafichwa. Ndio maana mpaka kesho haijulikanagi. Bajeti ya Wizara ya Ulinzi ya Tanzania haijulikani kwa sababu ndo sera yetu sisi kuficha, lakini wako wengine ambao wanaiweka. Kwa hiyo hopefully nitakuwa nimekujibu, lakini pia nimalizie kwa kitu kimoja. Ndo maana Iran amekuwa very effective. Kwa sababu gani? Ameangalia strength and weakness. Sisi tukisema tuwekeze kwenye fighter jets, nadhani sio sahihi, kwa sababu they are very vulnerable, they are very expensive kuzinunua, kuzimaintain. Sisi tunatakiwa tuwekeze kama tunataka kuwa tuna, na hii ni kitu ambacho kinanitafuna sana, na video ambazo naziandaa si recently. Ukiangalia nchi kama China, ukiangalia nchi kama Urusi, watoto shuleni primary wanafundishwa kuendesha drones. Within the next 5 years wale watu watakuwa ni balaa kwenye drones. Sisi Tanzania tuna fursa, yani kwa sababu this is an emerging technology, ndio teknolojia inayokuja, ila katika masharti ambayo ni magumu kwa Mtanzania kupata ni kupata leseni ya drone, ni kumiliki drone na vigezo vyake. Mimi nimejitahidi sana, lakini ni vigumu sana. Natamani nchi yetu wawekeze sana kwenye drones, wafanye wepesi kuwa na drone. Juzi kama mnakumbuka, jeshi letu la polisi lilitoa wito madrone pilot waajiriwe kwenye jeshi. Sawa, ni kitu kizuri. Sasa kuna sehemu gani ambayo inazalisha hao madrone pilots? Hatuna program yoyote ya kuzalisha drone pilots, bali masharti yetu na vigezo vyetu vya kuendesha commercial drones hizi ambazo zinatumika photography ni magumu mno, mpaka yanakatisha tamaa. Na ninaelewa nikiongea hivi kwamba kuna upande wa kiusalama, watu wasitumie vibaya na vitu kama hivyo, lakini still masharti yaliyoweka ni yakatisha tamaa. Kwa hiyo sisi kama tunataka to take advantage, tusiwekeze sana kwenye fighter jets, tuwekeze kwenye drones. Imagine so far Mrusi nani Muirani ameweza kupigana toe to toe na Marekani mpaka Marekani amekaa ametuliza nguvu kwa kutumia drones and missiles, sio kwa kutumia ndege. Anazo ndege na ndege zake sio fourth generation, ndege zake ni third generation. Anazo MiG-29 na anazo F-14 Tomcats ambazo alizipata pre-revolution, kabla ya mapinduzi ya Ayatollah. Alipewa F-14 Tomcats ambazo kipindi kile it was the best fighter jets za kipindi kile, lakini hazijatumika sana. Kuna taarifa ambazo zilienda zikafanya operations na walikuwa hawatumii GPS, hawatumii chochote. Hiyo ni operation ambayo watu wanatakiwa waielewe. Walitumia maps, walienda kufanya mashambulizi kwa kutumia maps. Kwa hiyo hawakutumia rada, hazikuwa zina emit any emission ambayo ingekuwa detected. Ni bonge moja ya operation, lakini 90% au zaidi ya 90% wamepigana vita kwa kutumia drones and missiles. So angalia zimekuwa effective kiasi gani. Sisi Tusijipime kwa kuangalia ndege. Tukiwa nazo well and good, lakini tuwekeze kwenye drones na vitu vingine, na ninatamani sana mamlaka zilizopo wawekeze kuanzia shuleni, mitaani, watu waweze kumiliki drones, tutengeneze vipaji, ma master pilots wa drones. Hopefully nitakuwa nimemjibu.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.